The Third TV, na hapa tukiwa tunaendelea bado na shughuli ya mazishi ya bibi yetu, mama yetu Bi Hindu. Leo tuko na ASHA BOKO hapa, ameweza kufika katika huu msiba na atakuwa na mawili matatu ya kuweza kuzungumza. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Safi, pole sana.
Asante, tunashukuru.
Ulikuwa na ukaribu gani na Bi Hindu enzi za uhai wake?
Bi Hindu mimi ukaribu naye alikuwa ni msanii mwenzangu, alikuwa mama yangu. Mimi chanzo changu cha sanaa nimeanzia Kaole, na yeye Bi Hindu nilimkuta Bi Hindu, nilimkuta marehemu Mzee Pwagu, nilimkuta marehemu Mzee Kipala, ndo kama walikuwa ndo kama wazazi wangu ambao walionipokea katika tasnia ya sanaa.
Okay. Wakati uko pale Kaole, Bi Hindu alikuwa ni mtu wa namna gani? Wa aina gani?
Bi Hindu alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mstaarabu, mcheshi, lakini sasa jinsi unajua jinsi ya kulea watoto. Unatakiwa kuna kipindi anakuwa mkali kwa sababu lazima waleeni pale mmeenda kama shule, mjue kitu ambacho mlichofuata pale, mkijue, muwe watu wenye hekima, hivyo.
Alikuwa ni kama mwigizaji ama kuna kitu kingine alikuwa anakifanya Kaole, labda kiongozi?
Kaole alikuwa kiongozi.
Kiongozi wa nini?
Nimesahau kwa sababu kiukweli muda mrefu, maana kulikuwa kuna katibu, kulikuwa kuna mwenyekiti nani. Lakini wale walikuwa kama mama walezi.
Taarifa za kifo cha Bi Hindu zilikufikia ukiwa wapi?
Taarifa cha kifo cha Bi Hindu kilitokea mimi nikiwa niko Bagamoyo.
Na ulipokeaje taarifa?
Kiukweli si unajua mtu ambaye umemzoea unamjua, kiukweli taarifa inakuwa ngumu kuipokea, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu inakuwa haina makosa, hauna jinsi.
Leo umefika hapa kwenye msiba na mambo ndo kama haya hapa yanayoendelea na watu ni wengi kweli kweli. Una wito gani kwa watu ambao bado hawajafika, labda wasanii wenzake ambao pengine hawakuonekana kwa wakati huu?
Wasanii waendelee kujitokeza kwa wingi, tumzike mama yetu kwa sababu huyu ni mama yetu, ni tumewakuta kwenye sanaa, wao ndio waanzilishi wa sanaa. Kwa hiyo tunatakiwa tumzike kwa heshima.